Ndio, ni utaratibu sawa, lakini kwa nini amekuja kuwalinda? Maana mweleweki, na muda wote mnaweza mkazamia msituni mkaenda kufanya uzinzi. Kwa msipoonekana, yule kijana ameenda wapi? Utatafutwa. Lakini kama ungekuwa mwaminifu, ungeifanya kazi ya Bwana na jina lake likatukuzwa. Fanyeni tathmini tu, na unapoyaona hayo, wewe mshiriki uliyeko hapa, kijana, mtu mzima, tusingefanya tunayoyafanya leo kanisani kama tungeelewa kusudi la Mungu kwa kanisa ili kuwepo, tusingetenda tunayotenda leo. Wewe tazama tu, kadiri uovu unavyozidi kuongezeka ndivyo ambavyo viwango vya Wakristo vinazidi kushuka. Wanakosekana Wakristo ambao watasimama katikati ya uovu wakimwakilisha Kristo kwa ulimwengu. Ila matokeo yake ni nini? Leo unapotazama miongoni mwa waovu waliomo duniani, unawakuta pia na Waadventista wa Sabato wamo ndani yake. Na hii yote ni kwa sababu tumesahau kazi ya kufanya. Kanisa la mitume lilifanikiwa kwa siri moja tu, walijua kazi ya kufanya. Yaani unaposoma Matendo ya Mitume, lile kanisa la mitume kwenye kitabu cha Matendo kuanzia sura ya kwanza, unaposoma zile habari za tangu utabiri wa kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu baada ya Yesu Kristo kufufuka ndani ya siku 40 akiwa anazunguka katika miji mbalimbali na watu wakimshuhudia kwamba amefufuka, aliwaambia wanafunzi pamoja na mkutano ya kwamba mbaki katika mji wa Yerusalemu hadi mtakapopokea uwezo na nguvu kutoka juu. Ndani ya siku 40, 41 mpaka 50, ahadi ile ikatimia. Ilipotimia, ndani ya siku 10 walikuwa wakifanya upatanisho, walikuwa wakiondoa tofauti zao, walikuwa waki